Kama hatutashirikiana na kushirikishana uzoefu wetu, malazima kila mmoja kwenye eneo lake katika kuhudumia jamii ana uzoefu fulani, ana alichokiona. Na sisi kama kanisa katika kumkamilisha huyo mtoto tunatamani tumkamilishe, lakini hatuwezi bila ninyi. Hilo ndio lengo ambalo tumetufanya tuitane ili tumkamilishe huyu mtoto. Mtoto huyu anatakiwa apate kibali mbele za Mungu, amfahamu Mungu wake. Mnafahamu jinsi mmomonyoko wa maadili ulivyo kwa sasa hivi. Na hiyo ni moja tu ya ishara kwamba watoto au jamii yetu wamekosa sehemu fulani ya maadili. Kwa hiyo hawajakamilika, wamepungukiwa kitu fulani, hawafikiri lile lengo ambalo Mungu amewaita. Hivyo unakuta sasa wanakuwa athari katika jamii. Tunatamani huyu mtoto akamilike, apate kibali, aweze kuishi na jamii yake vizuri, lakini afikie mahali pa kutoa naye mchango wake kwa jamii yake.
Nimefurahi kwa programu ambayo inaendesha kanisa hili la FCT kuhusiana na kumkwamua mtoto kutokana na mazingira magumu na ukatili anaofanyiwa kwenye jamii. Na wasii wanajamii kwa ujumla waweze kuibua vitendo vya uovu wanavyofanyiwa watoto ili waweze kusaidika. Wale wote wanaofanya vitendo viovu kwa watoto vinavyomkwamisha mtoto kusonga mbele na kuweza kufikia malengo yake.
Katika maandiko anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata akiwa mzee hataiacha njia hiyo. Kwa hiyo kanisa hakika linafanya kazi yake vizuri. Wito wangu kwa jamii kwa ujumla, naendelea kusisitiza jamii kuendelea kusimamia haki za watoto, kulinda haki za watoto na kuhakikisha yale matendo yote maovu dhidi ya ukatili wa mtoto na mwanamke yanakomeshwa haraka. Kila mmoja atimize wajibu wake, serikali, jamii na kanisa. Tukisimama kwa kila mtu na nafasi yake, tutahakikisha tunamlea huyu mtoto na mwanamke na ukatili wa kijinsia utakuwepo.